Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha dharaba ahadukum, atakapopiga mmoja wenu, falyattaqil wajha, aogope, aepuke, akimbie kupiga uso. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho makubwa sana. Mtu utakapompiga mwenzako, ima umepiga mtoto wako, umepiga mwanafunzi, umepiga mtu yoyote, au hata umepiga mnyama, jiepushe kupiga kwenye uso, jiepushe kupiga kwenye kichwa, kwani sehemu ya uso, sehemu ya kichwa ni sehemu yenye madhara makubwa, lakini pia ndiyo sehemu yenye kumpa mtu heshima. Hivi wewe utakapompiga mtu ukamweka alama kwenye uso wake, namna gani yule mtu utakuwa umemfadhaisha? Kwa hivyo tujiepushe, jambo hili limekatazwa, lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watu hawajali. Utakuta mtu amempiga mke wake, amempasua katika uso, amemuumiza kwenye jicho, amempiga mwanadamu mwenzake bila ya kujali. Haya ni makosa na ni makatazo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuyafanya yaliyokatazwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze kuyafanya yale yaliyoruhusiwa kufanya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.